Location ya Zarina Hassan sasa hivi inasoma Uganda. Of course, tangu siku ya jana nimeona kupitia kwenye Instagram page yake akishare picha kadha wa kadha akiwa na baba yake mzazi kule Uganda. Na Zari mara nyingi sana huwa tunamuona akiwa kule, huenda ni mtu ambaye hawezi kukaa muda mrefu bila kwenda kumsalimu baba yake, kwa sababu unajua ndiye mtu ambaye amebaki naye kwa sasa baada ya mama yake kufariki na mambo mengine kama hayo. Kwa ni lazima muda fulani hivi aweze kwenda kule kwa ajili ya kumsabahi, na baba pia anaonekana akiwa na furaha kweli akiwa na binti yake huyo. Sasa kuna baadhi ya picha pamoja na video ambazo Zari ameziposti kupitia Instagram page yake, lakini pia hata Snapchat akiwa pale nyumbani kwao Uganda kwa baba yake anazungumzia, na mazingira yaliyoko pale. Of course amevaa kiheshima, ni kinyumbani nyumbani, si kama vile ambavyo tumemzoea akivaa. Unajua kuna heshima ukiwa nyumbani pia na kwa baba, na alikuwa kwenye maeneo ya jikoni hivi. Sasa watu wameanza kumwakia na kumwambia Zari, ustaa wote huo, pesa zote ulizokuwa nazo haujengi hata kwenu. Sababu hizo video zinaonyesha Zari akiwa jikoni, na jikoni kule mpaka ndani zimeonyesha nyingine. Snapchat nimeona video imeonyesha hadi ndani kule jikoni akiwa wanapikia kuni na wamebandika pale sufuria sijui ya nini ile. Kwa unaona kabisa ni mazingira ya ambayo ni ya kawaida sana, na wengine wanasema mazingira ya kichafu nini. Kwa Zari kama kawaida unafahamu ni mtu ambaye si mtu wa kunyamazia jambo, hivyo amefunguka kwa wale wote ambao wamekuwa wakimdisi. Wengine wanamwambia okay, nisaidie kujenga basi. Mwingine anamwambia kama huna cha kusema basi unyamaze kimya, kwa sababu haujui ni kitu gani ambacho unakizungumza. Mwenyewe Zari anadai kwamba kuna nyumba kubwa tu ambayo ameijenga kule, na sio kwamba anadai, of course ipo, kwa sababu kuna kipindi fulani hivi Zari alienda Uganda, kitu kama hiko, kamaona ameposti picha akiwa, ilikuwa nini? Ni kwa Ivan vile, kwa sababu watu wengi sana walikuwa wanadisi wasema pale ni kwa marehemu Ivan yule mume wake, sio kwao kabisa. Kwa huenda labda pengine kwao hajapatengeneza vizuri, lakini mwenyewe kutokana na majibu ambayo majibu mashabiki na anasema kabisa kwamba amejenga. Na Snapchat anasema nenda Snapchat ukaone, lakini nimejaribu kwenda Snapchat labda imefutika kwa sababu posti nyingi alianza kuziposti siku ya jana, kwa tayari masaa yake 24 yameisha, kwa hiyo ina disappear, hauwezi ukaiona tena. Lakini kupitia Instagram Zari ameweza kushare baadhi ya picha akiwa na baba yake katika mazingira ya nyumbani, jikoni kabisa. Then hata Insta story ameweka, na hata Snapchat pia unaweza ukaenda ukatazama. Pia Snapchat ameweka video akiwa ametembelea pia katika mji wa marehemu mume wake Ivan, baba watoto wake watatu wa kwanza kabisa wale wa kiume, alioachwa nao. Ametembelea katika kaburi la Ivan pia katika kumwombea, unajua vile, yes, ametembelea mahali hapo pia. Nimeona baadhi ya video akiwa pale kwenye kaburi la mume wake. Kwa hiyo hata akienda pia kule huwa anatembelea maeneo hayo, na hata ndugu wa Ivan pia, japokuwa Ivan alifariki kipindi ambacho Zari alikuwa tayari ameshaachana na Ivan, lakini kwake sio shida, naamini kwamba yule bado ni baba wa watoto wake. Kwa hiyo ni lazima tu ashow love hata kwa ndugu zake, unaona, za marehemu Ivan. Kwa hiyo iko hivyo. Zari kwenye hizi slide zote alizoziposti hapa, kuna nyingine alikuwa anaonekana yuko shambani na baba yake, lakini nyingine inaonekana hapa yuko jikoni. Then akaandika after coffee I must be the second biggest export from Uganda, akaweka pale the Ugandan sauce. Then nyingine hii akakumbusha watu kudownload Netflix na ili waweze kuendelea kuitazama ile Young Famous in African. Kwa hiyo ukienda hivi kwenye Insta story kuna baadhi ya vitu pia ambavyo ameviposti. Aliposti hii video akiwa na baba yake maeneo ya shambani. Baba yake anamchukua video. Baba Zari jamani anatumia Snapchat, kwa hiyo anamchukua mtoto wake video pale. Then Zari akaandika in my father's child, by the way I'm always amazing him. Kwa hiyo ana feel proud kuwa kwa baba yake, in my father's child, yani hivyo. Alafu anasema kwamba yeye ni mtu ambaye kila mara anamshangaza baba yake. Kwa hiyo ukienda kwenye upande wa comment huku watu wengi sana wamecomment, unaona. Huyu alikuja hapa akacomment akasema thank you for always putting family first. Mwingine akamwambia mjengege na kwenu.
kuna leo na kesho, afu akacheka. Mwambie Zari ujenge na kwenu kwa sababu kuna leo na kesho. Sasa huyu sijui alitegemea hadi maeneo ya shamba waweze kujenga ama inakuwaje? Kwa sababu hapa ni shamba, japokuwa kuna ile sehemu nyingine ya jikoni Zari alionekana amekaa, labda ndio hiyo nafikiria labda haijajengwa. Wewe mwingine alicomment akasema, you are the best African women I have seen in my life. All the money you have and you still remember where you come from. Win win forever. Yaani anamsifia, anamwambia kwamba yani wewe ni mwanamke ambaye da sijai kumuona katika maisha yangu. No matter una pesa kiasi gani, lakini bado unakumbuka kwenu. Huyu hapa alikuja akacomment akasema, I love your relationship with your dad. Anasema anapenda mahusiano yake na baba yake. Huyu anasema Mzee Hassan katika ubora, yani Mzee Hassan ndo huyo baba wa Zari. Unafahamu Zari anaitwa Zarina Hassan, yes. Kwa hiyo huyu alikuja akacomment akasema kwamba anasema pamoja na utajiri wako wote unatuonyesha Insta, ila kwenu kuatia kinyama mazingira machafu. Alafu akacheka. Anasema yani pamoja na hilo ni kwamba nyumbani ustaa unatuonyesha Insta na mambo mengine kama hayo, lakini nyumbani kwako kunatia huruma, mazingira ni machafu kweli kweli. Watu walikuja hapa wakamsema kweli huyu ambaye alicomment hivyo. Mwingine akamwambia kuna bonge la nyumba pale, cheki Insta story zake au fan page zake. Kwa hiyo huyu amemwambia aweze kucheki katika fan page zake kuna majumba jumba. Huyu anasema kweli boss lady, sio kwa ghorofa hilo, unaona. Mwingine hapa akaja sasa, ndipo Zari alipomjibu huyu, alisema hivi, boss lady, you should have showed us the farms house where daddy is living, we don't want to judge you wrongly. Yeye anamwambia Zari, umetuonyesha sawa nini umetuonyesha sawa shamba, lakini baba anaishi wapi? Unaona, yani baba anaishi wapi nyumbani kwake? Kwa alikuwa anamaanisha kwamba tunataka kuona mjengo ambao baba yako anaishi, kufeel proud kwamba mwanangu mimi ni star, yuko zake South Africa, kwa baba yuko wapi? Maana tunaona tu mashamba. Zari akamjibu akamwambia, since it is your business, go check my Snapchat. The house was posted there. And when you are done, don't forget to pick your nose out of here. Unaona? Yani amemwambia kwamba kwa kuwa unaona kwamba hiyo ni biashara yako, basi nenda kaangalie Snapchat. Unaona, kama unaona linakuhusu sana ama lina umuhimu sana, basi nenda kacheki kwenye Snapchat yangu, kwa maana kwamba aliposti huo mjengo. Then akamwambia kwamba utakapomaliza don't forget to pick your nose out. Yani anamwambia kwamba usisahau pia kuzifungia hizo nini hizo kelele zako out of here. Yani sitaki kabisa kusikia makelele yako hapa. Kwa hiyo amempa tu jibu hilo la kawaida kabisa kwamba kwa kuwa unahitaji kuona, basi nenda Snapchat unaweza kuona, na ukishamaliza funga funga kabisa, yani sitaki kabisa kukusikia, yani kelele zako zitoe kabisa hapa, sitaki kusikia makelele yako. Kwa ndo hivyo. Huyu wengi sana walikuja hapa ku reply kwa Zari, lakini huku kuna mwingine akamwambia Zari, mjengee baba yako Zari. Zari akamwambia nisaidie. Yani akamwambia nisaidie, kama unaona mimi siwezi ama sijajenga, basi unaweza ukaenda wewe ukajenga kwa niaba yangu. Go and do it, yani nenda kanisaidie. Kwa hiyo by the way huyu ni Zari. Zarina Hassan anamwambia, anawajibu mashabiki wale wote ambao wana panic kwamba wao hajamjengea baba yake 1 2 3. Kwa hivyo ndivyo majibu ambayo anawapa mashabiki zake. By the way, Zari bado yupo Uganda na kuna baadhi ya posti ambazo ameweza kuzishare zikiwemo hizo nyingine amekaa katika kaburi la marehemu mume wake ambaye alifariki mnamo tarehe 25 ya mwezi wa 5 2017, Ivan Semwanga. Alikuwa ni don kabisa, alikuwa ni mtu mwenye mapesa yake. Of course dunia ilirindima kweli kweli kwa kifo chake. Ndio hivyo Zari akiendaga kule Uganda mara nyingi sana haachi kutembelea sehemu kama hizo, lakini this time amekuwa na muda mwingi sana na baba yake, na baba yake bado anaonekana ni mtu ambaye bado nguvu bado zipo zipo, japokuwa tuwezi kusema kwamba si mzee, kwa sababu kama Zari yuko na miaka 40 na ngapi sasa hivi, 45 kuelekea 46. Yes, na baba tunamuona hivyo, na hatujui Zari ni mtoto wa ngapi kwao kuzaliwa. Kwa hiyo baba inaelekea ni mtu ambaye umri umeenda na ndiye aliyebaki naye kwa sababu mama tayari alishafariki. Je, wewe unamlaumu Zari kwa kuwa hajajenga kwao? Je, na wewe hauna uhakika juu ya hilo? Kwa sababu Zari ametuambia kwamba Snapchat yake ameposti mjengo.
Na nimejaribu kwenda sikuona, labda kwa muda huo ilikuwa imesha disappear, lakini kama amezungumza hivyo basi tuamini kwamba ni kweli hawezi akapaacha nyumbani hivi hivi. Jamani, sitakuwa ni aibu. Zari kweli uishi pale South Africa na majumba karibia mawili, magari kama yote, plus utajiri ambao amewacha mume wako, unaachaje kumjengea baba yako? Kwa hiyo ndo hivyo Zari anatuambia mnyamaze kabisa. Kama mnahisi na wakera sana, basi nendeni Snapchat mkaone, alafu mnyamaze kabisa. Hayo makelele hayataki kabisa kuyasikia. Huyo ni Zari jamani, anawajibu wengine mumsaidie. Yaani anasema hebu kajenge kwa baba yako, anamwambia nisaidie. Okay, huwa inaboa jamani. Sometimes sawa ni star, lakini kuna mambo baadhi ya vitu havitakiwi kabisa kuviingilia, na ndio jambo ambalo hata kipindi kile Lulu Diva lilimkasirisha kweli kulivyokuwa na msiba mama yake. Watu mara tu baada ya kwenda kule Tanga kuzika, tukamwambia jamani, wewe ni star gani uyajenga hata kwenu? Kwa hiyo ni mambo ambayo kweli kabisa yanaumiza, na watu wengi sana hawa wanao comment usikuta hata wao pia hawajafanya hivyo. Yani hii kitu bana, hii ni shida ya watu wengi sana waliokuwa nao. Anyway, by the way, ni Zari, mtazamo wako ni upi mara tu baada ya kumuona Zari ametembelea kule na akiwa na muda mzuri kweli na baba yake? Drop comment yako niambie, lakini kwa habari nyingine nyingi usiache kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Mary Jose.